Na uongozi wa chama kuanzia mwenyekiti wa chama CCM, diwani ambao madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina. Hatuna imani na Julius Lenina, hatumtaki leo wala kesho. Na sisi tunachokitaka, tunaomba Mama Samia afikishiwe ujumbe wetu kwamba sisi diwani tunayetaka atuletewe, kwa sababu madiwani ambao walichukua fomu wameenda kukatwa majina, tukarudishiwa Julius Lenina. Sasa Julius Lenina hatumtaki. Wameenda kukata majina ya wale watu, wakaenda kuchagua watu wa familia moja, watu wa mtaa moja. Sasa tukaona sio vizuri. Sisi ambao tunakaa huku chini tunateseka. Mvua ikinyesha hapa hamna barabara. Watoto wanateseka. Kipindi ya shule watoto hawaendi shule kwa sababu ya barabara. Kwa hiyo sisi tunachotaka Mama Samia afikishiwe ujumbe kwamba diwani Ole Sakeyan hawezi kutuongoza kwa sasa. Hawezi kutusaidia kwa sasa. Tunachotaka ni mabadiliko. Waliokata majina ya madiwani waliochukua fomu hao majina irudishwe ulayani, na Mama Samia ajue hilo kabisa. Na hatujaandamana hapa kwa ugomvi, ni amani. Hatuna imani na viongozi wa siasa wa kata ya Terrat, kuanzia mwenyekiti, makatibu wake wote, maana wao ndio wameenda kukata majina ya watahiniwa ambao wananchi sisi tunamtaka. Ndio maana unatuona hapa tumeandamana hivi. Tunajua mheshimiwa wamekatwa majina ya wale watu. Kura hata kura bado hawajapigiwa wale wa madiwani ili waone hata kwamba labda wameangushwa. Hawajapigiwa hata kura. Majina yao hata haijafikishwa hata ulayani, imekatwa. Kwa nini? Sasa hatutaki na hatutakaa kukubaliana na hali ya, na kama Lenina, serikali ya Mama Samia itamlazimisha Lenina awe tu kiongozi wetu, aongoze Olkungu tu. Sisi huku sisi tutakaa hatuna kisi kiongozi kabisa, kwa sababu miaka 5 aliyekaa ametuahidi mambo mengi sana, lakini hamna aliyetelekeza hata mmoja.
Hiyo ya kusema aongoze Ikulu una maana gani?
Hawezi kuongoza Ikulu. Olkungu Muriet. Kata ile aongoze tu, kwa sababu waliopewa hizo nafasi ni wa familia, ndio wale wao ndio wamepewa uongozi huo wa sehemu moja. Sasa sisi hatutaki.
Tumekuja tunataka diwani tunayemsikiliza wananchi, sio tunamchagua diwani huo huo tunaturudishwa diwani ile ile. Kwani hiyo diwani aliwahi tufanyia nini kama wananchi? Hajawahi fanya kitu yoyote kama wananchi, na ndio maana yake tunalalamika sisi kama vijana. Hatujawahi muona hata. Wewe ukiangalia katika kiwango cha hii kumwaga kwa rukaru kwenye hii barabara, wewe unastahili barabara ikae miezi 2 alafu kwa rukaru iishe. Mitaro kama hizi ingekuwa tunaye diwani yetu ingekuwa anatutetea sisi kama wananchi.
Kwa hiyo hamtaki CCM amrudishe?
Hatutaki CCM amrudishe hiyo diwani. Bora hata ingekuwa ni hizi diwani zingine ambao alikuwa ameshakatwa jina lake. Sasa diwani leo hii ameturudishiwa. Miaka mingapi amefanya hapa na hatujaona hata kiwango cha kwarukwaru unayefanya.
Umejuaje kama anarudishwa?
Tumeona jinsi ilivyokatwa madiwani majina yao pale kata. Ikarudishwa. Ikarudishwa. Hatuna imani naye sasa. Kama itakuwa ametuletea huyo diwani ambaye alikuwa hatuna imani naye na bado amerudisha ile diwani, tutakuwa na imani gani sasa? Na hizi miaka ambayo amekaa hatujai muona hata faida yake yoyote.
Tunaopita ndio tunateseka. Ndio maana tunakubaliana na haya maandamano, maana barabara ni mbovu. Hatumtaki diwani, ndio maana tunafunga.
Hatumtaki huyo diwani kabisa. Huyo diwani hatumtaki.
Tuletea maendeleo, sio diwani asiyekuwa na maendeleo. Tunarushwa na bodaboda mpaka tunasikia maumivu. Aisi kipindi ya mvua kuna aisi inayoshuka, aisi zote zinakatalia lami, maana barabara ni mbovu.
Diwani Ambaye tulikuwa naye hawamtaki. Diwani ambaye tuliyemchagua, sawa? Diwani ambaye tulikuwa tumemchagua wamemkata kwamba hayupo. Wameturudishia yule diwani yule yule mwingine ambaye alikuwa anatusumbua. Hatumtaki. Si ndio?
Hafai.
Hafai. Kwa hiyo tunataka diwani ambaye tuliyemchagua sisi. Hasa ameturudishia diwani yule yule.
Barabara mbovu hajafanya chochote. Kwa nini hamumtaki diwani mzigo yule aliyokuwepo?
Hatumtaki. Tunataka diwani mwingine yule ambaye tulimchagua.
Kwa mnaiambiaje CCM? Mnaiambiaje CCM?
CCM haina shida. Lakini hawa madiwani ambao nao wachagua, hawa madiwani sisi tunawatolea wapi? Hatuwataki. Tunataka diwani ambaye tuliyemchagua sisi.
Hatutaki mizigo.
Mizigo sisi hatutaki.
Hii ni mizigo kweli.
Mpaka sasa hivi Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu na katika wilaya zake zote hakuna diwani aliyorejeshwa mpaka sasa hivi. Tuko kwenye vikao vya mapendekezo na ndio vinaendelea, vimeanzia ngazi za kata, sasa hivi vinafika ngazi ya wilaya na vitaendelea katika ngazi ya mkoa. Bado ni vikao vya mapendekezo. Sasa kwa mwana CCM ambaye anakijua hiki chama, ukiniambia anaandamana kwamba kuna diwani aliyekuwa anatetea nafasi yake amerudishwa, hayuko diwani aliyorudishwa. Na hiyo inaonyesha labda ni makundi tu, ni makundi, na sisi tutalitupia jicho lingine kuangalia ni wanaandamana kwa sababu gani. Huenda wanashurutishwa kuandamana. Sasa hawawezekani wana CCM ambao wanajua utaratibu wa vikao unaendelea, alafu wakaanza kuandamana kwamba wanataka kushurutisha vikao vifanye maamuzi kulingana na maandamano yao au na fikra zao. Haiwezekani. Na huenda waliowapa taarifa ndio wamewatuma waandamane. Lakini nataka nikwambie na nataka niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu, Chama cha Mapinduzi vikao vyake havishindikizwi kwa maandamano. Yaani CCM haiwezi ikaamua kwa sababu wakina Saiplani wameandamana, na CCM haiwezi ikaacha kuamua kwa sababu wakina Saiplani wameandamana. Kama ana sifa zinazoakisi yeye kurudishwa kuendelea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, atateuliwa hata tukiandamana, na kama hatoshi hata mkiandamana hatoteuliwa. Kwa hiyo wanachama hawa tunataka tuwasii, maandamano hayo hayatakinyima chama hiki katika kuhakikisha wanasimamia miiko, miongozo, kanuni za uteuzi na mapendekezo ya wajumbe. Lakini ndugu Kolumba, huu ni mwaka wa magenge, huenda ni genge la mtu hilo sasa. Na mimi nataka nikuhakikishie Kolumba, tumeshasema hapa, halipo bosheni litakalopita kwenye mchujo na teuzi za Chama cha Mapinduzi. Yaani watu wote ambao wamefanywa kuwa mabosheni, hichi chama kina macho kinaona, hichi chama kina masikio kinasikia, na hichi chama kinasikiliza maoni ya wananchi na wanachama kwa ufasaha. Hatuendi kwenye vikao tukiwa mabubusa, tunaenda tukiwa tumejihakikishia kwamba ni kamati ya siasa, maana kwamba tunaielewa hali ya siasa ya kila eneo. Kwa kila tutakachoenda kufanya, tutaangalia vipi wananchi wanasemaje, vipi maoni yao, vipi mapendekezo yao, vipi kata inahitaji nini kwa mwaka huu, ili kuwapelekea wananchi kile wanachokihitaji, na sisi vikao tutaakisi na hiyo kazi imefanyika. Hatukai kwenye vikao kimabubusa. Kwa hiyo kama ni wanachama wa Terrat na sisi tutafuatilia, kama ni wanachama wa CCM tutafuatilia, lakini nataka niwahakikishie kama ni wana CCM hilo ni genge la mtu, na sisi CCM hatushindikizwi na genge la mtu yoyote, sababu CCM ni kubwa kuliko yoyote. Nataka niwaambie wanachama na sio wa Terrat sasa, nitumie kwa wanachama wote wa mkoa wa Arusha, watulie, vikao bado vinaendelea.